Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni yaje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzua attention kubwa sana. Kumbuka kwamba hivi bwana vinawahusu hawa macelebrity wakubwa sana na familia yao kiujumla, na hii inaweza nikasema ni familia kwa sababu wote bwana wana uhusiano na mtu mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana ameweza kuwa nao katika season tofauti tofauti za kimahusiano, lakini mmoja pia amekuwa ni mzazi mwenza. Sasa amevuka katika ile stage ya kuwa ni mchumba, lakini amekuwa ni mzazi mwenza kwa sababu alimpatia zawadi ya mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Nasib Junior, na mtoto huyu bwana amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Na hapa nayemzungumzia basi ni Tanasha Donna, Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course ukija kwa upande wa Zuchu ndiye ambaye mpenzi wa Diamond Platnumz for this time around, na tumekuwa tukiwaona bwana wakiwa na link up pamoja, wakiwa na have vibe kila siku, na hiyo bwana imekuwa wazi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wamekuwa wakiamua kuweka public vitu vyao vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya vya kimahaba mazito, wakiwepo katika deepest love naweza nikasema, na hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuwa wakipendana kwa kiasi kikubwa sana. So kuna changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikirise up kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Tanasha Donna, lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, na ni moja kati ya ndoto yake kubwa sana ambayo amekuwa nayo kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimremind so many times, sio mara ya kwanza, kiasi kwamba alikuwa anamremind hata akiwepo ana perform kwenye stage, mfano Full Moon Party in Zanzibar pale aliweza ni kipindi ambacho alikuwa amegombana kwanza Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na ex wake au mama naweza nikasema naye ni mzazi mwenza ambaye anaitwa Zari Boss Lady ambaye ana watoto wawili na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. Kipindi hicho bwana ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma ya Mapozi na mwisho siku wakaweza kuonekana anafanya challenge na vitu kama hizo, so ugomvi ukaweza kuanzia pale, na mwisho siku bwana Zuchu akaweza kubeba hata mabegi yake kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwenda zake Madale ambako huko ndo kwake na vitu kama hizo. So changamoto hili bwana iliweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kuja kuomba msamaha pia on the stage, kuweza kumdedicatea Zuchu kwamba anaomba msamaha waweze kusort out na vitu kama hizo, lakini Zuchu bwana akaweza kudai kwa mashabiki kwamba anaomba aweze kumwombea bwana aweze kumuoa, lakini pia aweze kumpatia watoto na vitu kama hizo. So hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu amekuwa akiwish hii ndoto yake iweze kutimia kwa namna moja nyingine. Lakini pia siku ya Father's Day pia Zuchu aliweza kudedicate ujumbe kwamba Diamond Platnumz ni baba bora sana kutokana na vile ambavyo anakuwa anaona anatekea familia yake, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye anaiangalia familia yake katika jicho la tofauti sana, especially kwa watoto zake, lakini pia na hata wake wenza wake ambao naweza nikasema wazazi wenza ambao of course aliweza kufanikiwa nao kupata watoto nao, kwa amekuwa akiwa take care na wao, kwa sababu akiwa take care wale wana uwezo wa kutake care watoto wake kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo inamvutia sana Zuchu kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana play nafasi yake kwa kiasi kikubwa sana. So hii inaweza kumfanya pia aanze kuandika ujumbe kwamba anahitaji, japokuwa ameona baba ni baba bora, lakini anahitaji kuweza kupata pia na yeye watoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa, kwa sababu hahitaji kuweza kuchezewa kwa kiasi kikubwa sana au kuweza kufanyiwa vitu ambavyo ameweza kufanywa kuwafanyia wanawake wengine waliopita, iwe ni kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha, kwa Hamisa Mobetto au kwa Wema Sepetu na wengine wengi ambao walishaikuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi. So hii bwana ikawa inamfanya bwana Zuchu aendelee kujikuta anaongeza mapenzi mazito sana kwa Diamond Platnumz. So of course changamoto imekuja kutokea bwana ni baada tu ya Tanasha Donna bwana kuweza kuchukua advantage ile ya kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz kama ni fimbo kuendelea kumchapia Zuchu mpaka pale ambapo ataweza kupata familia na Diamond Platnumz, na hii ndio ambayo imeweza ku rise up attention kubwa sana na ugomvi mkubwa sana kiasi kwamba bwana Zuchu akaweza kufunguka jambo zito ambalo hili bwana limeweza kumshtusha hata Diamond Platnumz na kuweza kumuudhi kweli kweli kiasi cha kwamba bwana ameweza kumpa onyo kali. Na kumbuka kwamba hawa ni wapenzi, japokuwa Diamond Platnumz kwa hili ameona kama vile limeweza kuvuka mipaka, kwa sababu hakutarajia kwamba Zuchu anaweza kafanya kitu kama hichi, na especially ni kwamba bado hawajaweza kufika katika level ya hali juu ya kuweza kuoana kabisa na vitu kama hizo. So huenda pia ikaweza kudistort pia mahusiano yao yale yasiweze kuendelea kwa namna moja nyingine, au kuweza kufika katika ile level ambayo Zuchu amekuwa kiwish kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufika level ya kutaka kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi nakati wako Sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 bwana inakupa kitu ambacho roho inapenda kwa muda wote. So ni muda wako sahihi wa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili usipitwe na kitu chochote ambacho tunakuwa nakiupload kwenye YouTube channel yetu Hot Data 24 kwa habari motomoto. So ni issue ambayo imeenda viral sana kuanzia kipande cha Kenya pale ambako huku bwana ndiko makazi ya Tanasha Donna yalipo, na amekuwa akiishi hapo kwa kipindi cha muda mrefu na kufanya kali yake pia ya music, lakini pia na masuala yake ya fashion na vitu kama hizo. Lakini pia Zuchu bwana akiwepo huku 255, nakumbuka mitandao ya kijamii haina limit, so bomu ambalo ameweza kulituma Tanasha Donna bwana ndilo ambalo likazua mjadala mkubwa sana kiasi kwamba Zuchu naye akaweza kulirudisha katika namna ambayo imekuwa ni ya nguvu kweli kweli. Kumbuka kwamba ukimweka Tanasha Donna bwana ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, lakini pia changamoto ile kuja kutokea bwana, mtoto wa Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na hichi kitu kwa kuweza kusema kwamba Zuchu ameweza kudai kwamba muonekano wa ule mtoto wa Diamond Platnumz bwana unaonekana dhahiri shahiri kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa pale, kwa sababu ukimweka pale ule mtoto na the way ambapo anaonekana Tanasha Donna na anavyoonekana Diamond Platnumz, basi inawezekana kwamba yule mtoto akawa sio wa Diamond Platnumz. So hili bwana limeweza kumuudhi sana Diamond Platnumz na kuweza kumfanya pia aweze kufeel katika namna ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi. Kumbuka kwamba amekuwa akiwekeza fedha nyingi sana kwa huyu mtoto na kuweza kujenga familia ambayo akiamini kwamba itakuwa ni bora sana kwake, lakini pia yenye furaha kwa kiasi kikubwa sana. So pindi ambapo mtu mwingine anakuwa anaibuka kuweza kuisema kwa namna moja nyingine, hii inakuwa inamfanya pia anakuwa anakasirishwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini yule ni mtoto wake kabisa na vigezo vyote vimekuwa vikitimiza. That's why hata mamake mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akimkubali sana mtoto Nasib Junior, anaweza nikasema, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ni nguzo kubwa sana kwa upande wake na ameendelea kuwa ni bora wa muda wote kwa kiasi kikubwa sana. That's why akija hapa 255 basi huwezi kuona kwamba mamake Diamond Platnumz akiweza kumwacha kinyonge huyu mtoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.